Haleluya, haleluya, haleluya. Popote unaponifuatilia, Mungu akubariki sana. Leo ni siku yetu ya tatu ya maombi ya kufungua mwaka 2026. Na Mungu akubariki sana popote unaponifuatilia. Wote mnaonitumia shuhuda zenu, napokea shuhuda zenu za yale Mungu anafanya kupitia maombi haya. Bado ni mwanzoni mwa mwezi kabisa na mwa mwaka, na ni siku ya tatu ya maombi, lakini kuna shuhuda nyingi ambazo napokea tayari, watu Mungu anawatendea. Haleluya. Karibu sana. Leo tunashughulika na malango. Leo tunashughulika na malango, malango ya kiroho. Ni Apostle Nelson Kalekezi. Karibu sana. Haleluya. Nataka nikwambia kwamba unapoanza mwaka huu, kati ya kitu muhimu sana unatakiwa kujua ni malango ya kiroho, malango ya kiroho. Kwenye ulimwengu wa roho huwa kuna malango, kama vile unavyoona milango hii ya huku tulionayo ya mwilini, na kazi ya milango ni kuruhusu vitu kuingia na kutoka. Kazi ya milango ni kuruhusu vitu kuingia na kutoka, na kazi ya milango pia ni kuchuja nini kiingie na nini kisiingie mahali. Sasa kati ya ulimwengu wa roho wa mtu na ulimwengu wake wa mwili, katikati pale huwa kuna mlango. Kati ya ulimwengu wa roho wa mtu na ulimwengu wake wa mwili, katikati pale huwa kuna milango. Na napoongelea milango, nataka ujue ya kwamba hakuna kitu ambacho kinatokea kwenye maisha ya mtu bila kutokea rohoni kwanza. Chochote kizuri, chochote kibaya, cha kufurahisha, cha kuhuzunisha, cha kufanikisha, chochote kizuri ambacho kinatokea au kitatokea kwenye maisha yako wakati wote huwa kinatokea rohoni na kuja mwilini kudhihirika. Kimsingi maisha yako yanaanzia rohoni alafu yanatokea mwilini. Mafanikio yako yanaanzia rohoni kisha yanatokea mwilini. Hatima yako inaanzia rohoni kisha inatokea mwilini. Utajiri wako unaanzia rohoni kisha unatokea mwilini. Kazi yako unayoitafuta inaanzia rohoni kisha inatokea mwilini. Ndoa yako nzuri unayoitafuta kwanza inatokea rohoni kisha inadhihirika mwilini. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Marko sura 11 mstari wa 24, Yesu akasema kauli muhimu sana. Akasema, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Neno mnayapokea manake ni sasa. Alafu anasema nayo yatakuwa yenu. Neno yatakuwa yenu manake baadaye. Haleluya. Sababu yoyote myaombayo, mkisha kuyaomba, mkiamini, mjue yanatokea pale pale, yanafanyika pale pale. Aminini ya kwamba mna yapokea, lakini yatakuwa yenu. Manake kuna kuwa na gepo fulani kati ya kitu ambacho kimepokelewa rohoni na kuja kudhihirika kwake huku mwilini. Kwa hiyo unashangaa napokeaje sasa alafu kinakuja kuwa changu baadaye? Yes, ni kwa sababu mtu anapoamini ya kwamba mimi ni tajiri, haleluya, akaamini ya kwamba nimefanikiwa, akaamini ya kwamba mimi ni mzima, akaamini mwaka huu mimi nafanikiwa. Ukisha kuamini, saa ile ile lile jambo huwa linatokea. Nisikilize kwa makini sana. Ukisha kuamini, saa ile ile ambayo umeamini, lile jambo huwa linatokea. Lakini lile jambo likisha kutokea rohoni, linasubiri kudhihirika mwilini. Hapo ndo Yesu anasema yatakuwa yenu, kwa sababu kutakuwa na gepu fulani, kutakuwa na mchakato fulani ya hilo jambo kutokea rohoni mpaka lije kudhihirika mwilini.
Na ili litokee rohoni lije mwilini, linapita kwenye eneo tunaita mlango wa kiroho. Haleluya! Mlango au malango ya rohoni. Yale malango sasa ndio yanapitisha vitu kutoka rohoni kuja mwilini. Sasa vinaweza kuwa vitu vya kimungu au vitu vya kishetani pia, kutegemea na ni nani anayemiliki hayo malango, nani aliyesimama kwenye hayo malango. Sasa watu wengi hawajui ya kwamba vita ya kiroho huwa inapiganwa kwenye malango. Vita ya kiroho huwa inapiganwa kwenye malango, na watu wengi hawajui siri hii ya kwamba unapoona, na nitakupa mstari hapa utanielewa. Unapoona fedha zako zinachelewa au zimeacha kuingia, ujue mlangoni pako rohoni kuna milango imefungwa, watu wa giza wamesimama kwenye milango wanapigana kuzuia fedha isije kwenye maisha. Haleluya! Unapoona vitu vizuri haviji tena kwenye maisha yako, ujue malango yako ya rohoni ambayo yanapitisha vitu vizuri tayari yamefungwa. Kuna watu wa giza wamesimama, wamekalia malango, wanazuia vitu vizuri visiingie kwenye maisha. Unapoona watu wema walikuwa na kusaidia wameondoka, wateja wameondoka, waji tena, ujue kwenye ulimwengu wa roho malango yako yamezuiliwa, kwa sababu yale malango ndio yalikuwa yanapitisha watu wema kutoka rohoni waje kwenye maisha yako, wateja waje kwenye maisha yako, baraka zije kwenye maisha yako. Haleluya! Kwa ufupi ni kwamba unapoona mambo yako yanaharibika, hayaendi, unatembea mwaka mzima, mipango yako haifanikiwi, ujue malango yako ya rohoni hayako sawa, hayako sawa. Biblia nasema Isaya 60 mstari wa 11 anasema, na malango yako yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wakuletee utajiri wa mataifa. Oh, kumbe utajiri huu unapitia kwenye malango. Kwa inabidi haya malango ya rohoni yawe wazi. Inabidi maombi yafanyike, hasa kipindi hiki cha mwanzo wa mwaka, kufungua malango ya rohoni. Nataka uombe ya kwamba malango yangu ya fedha rohoni, malango yangu ya baraka rohoni, malango yangu ya utajiri ninayafungua kwa jina la Yesu. Haleluya! Nitakupa maombi hapa muda si mrefu. Kwa wanasema malango yatafunguka mchana na usiku ili tu watu waweze kupita. Manake kama malango yamefungwa rohoni, watu watapita kuletea habari njema, kuletea utajiri, kuletea baraka, kukusaidia. Utajikuta huko mpweke. Malango yako yote na kuzunguka kwenye mlango roho yamefungwa, hakuna mtu anaruhusiwa kuingia kukusaidia, hakuna baraka inaruhusiwa kupita kukufikia. Haleluya! Mnanipata watu wa Mungu mnaponisikiliza? Kwa nataka ujue ya kwamba tunapigana vita kwenye malango, na Biblia imeweka wazi ya kwamba malango yana vita. Haleluya! Na watu hawajui ya kwamba hapo ndipo sasa mapambano makubwa yanapofanyika, mapambano makubwa maisha yanapofanyika. Kwa tunapoenda kuanza huu mwaka, nataka usimame na kupigana vita malangoni, kufungua malango. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh Jesus. Jandra daba landre verindra bahoshka daba lelikra daba hoshke di prodi marindreve jide krei lendre veruza di krandra bosha di kredi mahadi mahoshke di proya mahade. Haleluya, haleluya. Kwa unataka ujue ya kwamba unaposikiza ujumbe huu, anza kusimama kwenye malango na kupigana vita. Abalamajadakradabalabajekete. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nafurahi ya kwamba kuna mtu mmoja unanisikia na unanielewa. Isaya sura 28 mstari wa 6. Isaya 28 mstari wa 6. Bible anasema, naye atakuwa roho ya hukumu kwake yeye aketie ili hahukumu, naye atakuwa nguvu kwao wageuzao nyuma vita langoni. Haleluya! Kwa hiyo kuna vita kwenye malango, kuna vita kwenye malango.
Na hapo ndipo watu wengi wanapambania bila wao kujua. There is a battle at the gates in the realm of the spirit. Kuna vita malangoni. Haleluya, haleluya. Kunataka ujue kwamba kila kitu chako kizuri kinatokea malangoni, na unatakiwa kusimama na kufungua malango na kuharibu kila upinzani ambao unazuia baraka zako kwenye malango mwaka huu. Kitabu cha Ezekieli, haleluya, na mstari mingi ya ukupa, lakini ngoja nikupe kwanza Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3, nasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako. Jambo la ajabu sana. Mungu anasema kuna hazina ziko gizani. Kuna hazina, kuna mali zimefichwa, lakini kuna malango kabla ya kufika huko. Na Mungu anasema nitatembea mbele yako, nami nataka nikutabirie mwaka huu kwa jina la Yesu. Mungu atembee mbele yako kupitia maombi haya. Mungu atembee mbele yako ili kuvunja vunja malango yaliyofungwa yakufungukie, uingie mahali hazina yako ilipo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu anasema ya kwamba nikaribishe, nitembee mbele yako, kwa sababu nikitembea mbele yako nitavunja vunja malango ya shaba, nitakata kata mapingo ya chuma, manake barriers ambayo yamesimama kukuzuia ili usipite na kuingia mahali pasiri, mahali hazina yako ilipo, mahali utajiri wako ulipo, mahali baraka zako zilipo, mahali fedha zako zilipo. Haleluya. Bwana anasema kuna malango kabla hujaingia mahali pa hatima yako, kuna malango katikati. Yale malango yanakuzuia usipite, yakiweza kufunguka hayo malango, Mungu anasema utaingia mahali pasiri, utakuta hazina, utakuta mali zimefichwa pale. Haleluya, haleluya. Nataka nikuambie mwaka huu unaponisikiliza, milango iliyofungwa mbele yako ifunguke kwa jina la Yesu. Malango yaliyosimama mbele yako kuzuia usiingie mahali pa utajiri wako yapasuke kwa jina la Yesu aliye hai. Malango ya shaba, mapingo ya chuma yaliyotanda mbele ya maisha yako mwaka huu, ya kwamba utaingia kwenye hiyo ndoa, utaingia kwenye utajiri, utaingia kwenye hiyo baraka, hautaingia kwenye maisha yako ya fahari, hautaingia kwenye hiyo baraka, hautaingia kwenye uzao. Nataka nikuambia malango yanapasuka unaposikia ujumbe huu, unaposhiriki maombi haya, malango yanapasuka na kuvunjika. Tazama, Mungu ametangulia mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Tazama, malango yanavunjika vipande vipande, hazina iko mbele yako. Haleluya! Nataka mtu mmoja nielewe ya kwamba lazima ujifunze kuomba maombi ya kufungua malango. Lazima ujifunze kuomba maombi ya kufungua malango, kwa sababu Bible imesema wazi kabisa. Mungu anasema kuna malango mbele yako ya shaba, kuna mapingo ya chuma. Kazi yake yanakuzuia ili usiweze kwenda mahali pasiri, mahali hazina yako ilipo. Anasema nami nikivunja malango nitakupenyeza hapo, nitakuingiza mahali pasiri. Kuna mali zimefichwa mahali pasiri. Haleluya! Kuna hazina zimefichwa kwenye mahali pa giza. Oh Jesus, tamani mtu mmoja nielewe. Kabradabashadikredia. Naona malango akifunguka mbele yako kwenye Yesu aliye hai. Nasema naona malango akifunguka. Naona malango ya fedha akifunguka, malango ya utajiri akifunguka, malango ya kazi akifunguka. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Ezekieli sura ya 11. Nataka nimalize nao mstari siku ya leo, alafu nikupe maombi ya kuomba hapo ulipo. Ezekieli sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza, wa ajabu sana. Anasema tena, roho ikaninua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia palango. Oh my God, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yazania mwana wa Zuri na Pelatia mwana wa Benaya, wakuu wa watu hawa ndio viongozi wao. Akaniambia, wanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao mabaya, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Sasa mstari wa 4, basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Anasema roho ya Bwana ikaniangukia, akaanza kutoa unabii. Haleluya! Huo ni mstari wa 5. My God. Mstari wa 13 unasema ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa, akaanguka chini. My God.
Mungu anasema, anamwambia Ezekieli, Ezekieli unalia, unaombea mji. Mungu anamwambia Ezekieli, katika mji huu, angalia kwenye mlango wa kuingilia, kuna watu 25 wamekaa pale. Hawa ndio wanaoamuru nini kiingie, nini kisiingie. Haleluya. Mungu akamwambia hao watu ndio watungao uovu kwenye mji huu. Ukiona watu wafanikiwe hapa, ujue ni hao watu wamekaa mlangoni wanazuia. Ukiona watu wajenge nyumba, ujue watu wanazuia hawa washirikina wachawi wamekaa hapo mlangoni. Ukiona watu hawaendelee, ujue ni hao watu. Ukiona ndoa zinavunjika, ujue hao watu wanasababisha mapepo ya kuharibu ndoa yapite. Lakini akamwambia mwanadamu, toa unabii, shughulikia watu kwenye malango, wang'oke kwenye malango, alafu mambo mema yataanza kupita. Haleluya! Ndio maana nakuombea ya kwamba unatakiwa kuomba, na mimi nakuombea ya kwamba kila watu waliosema kwenye malango yako ya baraka, malango yako ya fedha, mlango wa roho, nataka tuwashughulikie waanguke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina popote ulipo, comment hapo chini, sema amina kama unanielewa. Haleluya! Haya maombi ni kwa ajili yako. Unaposema amina, unajiunganisha na maombi haya, ni maombi ya hatari ya kufungua malango katika jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, omba maombi haya unaponisikiliza. Moja, kila mizimu ya familia ya ukoo iliyokaa kwenye malango yangu ya fedha ili kuzuia fedha isiingie kwangu na isiongezeke kwenye maisha yangu mwaka huu, ninaitawanya kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Mbili, kila walinzi wa kipepo waliokaa kwenye malango yangu ya utajiri, ninatuma malaika wenye moto wawatawanye haraka katika jina la Yesu aliye hai. Tatu, kila mapepo ya mafarakano yaliyokaa kwenye malango yangu ya mafanikio ili kufukuza watu wazuri, watu sahihi, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu na kuwatawanya kwa jina la Yesu aliye hai. Nne, ninayafungua malango yangu ya fedha mwaka huu kwa jina la Yesu na kuamuru fedha haitapungua kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Tano, malango yangu ya utajiri ya ukoo wetu ya familia yaliyofungwa zamani ninayafungua kwa jina la Yesu aliye hai na kuingia kwenye utajiri kwa jina la Yesu aliye hai. Sita, ninaachilia malaika kulinda malango yangu ya baraka mwaka huu katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu aliye hai. Nane, ninaamuru malango ya mji na uishi, malango kama Dar es Salaam taja Dar es Salaam, kama ni Mwanza taja Mwanza, kama ni Kagera taja Kagera, kama ni Mbeya taja Mbeya. Haleluya. Malango kama ni nchi taja Tanzania, kama ni Kongo taja Kongo, ni Kenya taja Kenya. Ninaamuru malango ya mji huu, malango ya nchi hii, malango ya utajiri yanifungukie mwaka huu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru malango ya biashara kubwa za kimataifa yanifungukie mwaka huu. Ninaamuru malango ya ndoa yangu yafunguke mwaka huu. Ninaamuru malango ya uzao wangu yafunguke mwaka huu. Omba hayo maombi kufungua malango na kupiga watu waliokalia malango, utashangaa. Na ukimaliza Zaburi ya 23, kile Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu mwaka huu. Kile Zaburi nzima hiyo utaona mkono wa Mungu ulio hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Ninakupenda sana, ninakuombea na baraka ziwe juu ya maisha yako. Ni Apostle Nelson Kalekezi. Ikiwa bado hujasubscribe kwenye YouTube, maombi yanakujia kesho, siku ya 4 ya maombi, nakuletea maombi hapo. Omba, fuatia maombi, utashangaa mkono wa Bwana. Subscribe hapo YouTube, washirikishe na wengine, washiriki maombi haya ya baraka, shirikisha ndugu zako, marafiki zako, na utashangaa mkono wa Mungu ulio hodari. Lakini jambo lingine, usikubali kupuuza nguvu ya sadaka. Unaposikiliza maombi haya na kushiriki maombi haya, achilia sadaka yako, kwa sababu kuna nguvu ya sadaka unapoambatanisha na maombi. Unaweza kutuma sadaka hiyo kwa namba zifuatazo: 0695421742, hiyo ni Airtel Money. Lakini pia unaweza kutuma kwa Tigo Pesa au Yas kwa 0654 575 999. Lakini unaweza kutuma kwa njia ya Vodacom 0761406475, jina Nelson Kalekezi. Lakini pia unaweza ukanipigia kwa namba hizo kwa ajili ya kupata msaada wa kiroho, kupata msaada wa kiroho. Haleluya, popote ulipo.
Ili uweze kupata msaada, uweze kufunguka na utaona mkono wa Mungu. Mungu akubariki sana na neema iwe juu ya maisha yako. Ninaona mwaka ulio baraka mbele yako, naona malango yanafunguka. Nasubiri shuhuda zako katika jina la Yesu aliye hai. Amen, amen.